Unajua kwenye uumbaji Mungu ametuumba, lakini ametuumba kwa hali fulani. Kwa hiyo hali hiyo natamani sana tushirikiane ili tupate kufahamu hali yetu katika uumbaji tulioumbwa na Mungu. Na wiki ile iliyopita tulijifunza namna ya kumiliki, lakini tukajifunza kupendwa, na leo tutajifunza utoshelevu. Hii yote ni namna ya hali yetu katika uumbaji. Hivi ni vitu ambavyo Mungu ametuumba navyo, yani ametuumbia, ametupa katika hali yetu ya maisha ambayo ametupa. Haleluya. Kwa hiyo tutaendelea na kujifunza katika upande wa utoshelevu. Utoshelevu ni neno linalosimama katika kutosheka, na kwenye kutosheka manake hivi kuna mtu anatosheka? Kutosheka. Labda ushawahi mtu kutosheka na pesa? Hakuna kutosheka. Siku moja rafiki yangu mmoja hivi mdogo sana, rafiki yangu lakini ni mdogo, akasema hivi, kwenye chakula nakuwa na shiba, natosheka au nachoka? Sasa naomba hili swali mtu mmoja anijibu. Kutosheka, chakula unakula alafu unatosheka. Haleluya, kuna kutosheka. Kwa hiyo kumbe kuna kutosheka, na kama kuna kutosheka, basi hii kwenye kutosheka inakuja kwa neno linalosimama pale kuwa na kiasi kwenye kila unachokiendea kwenye maisha yako. Haleluya. Hapa kutakuwa na utoshelevu kama utakuwa na kiasi, lakini kama hautakuwa na kiasi, manake chochote mpaka kula hautosheki. Haleluya. Unakula wakati mwingine tumbo limejaa, lakini mdomo unataka na koromeo linataka limeze. Kwa hiyo kutosheka ni ngumu sana. Sasa leo nani sija atakuwa mkalimani wangu? Manake na Uingereza wangu hapo, alafu nani atakuwa mkalimani hapo? Beatrice, unaweza kukaa kati pale. I'm looking for a translator. Maybe she will try. Asante sana. Asante sana. Amina. Ni kwa sababu wachache naona wakati mwingi nakuwa nikiingiaga kwenye Kiingereza na kuaga na waacha sifanyagi vizuri sana. Hallelujah. Kwa hiyo nitawapa tu kichwa. The head of our subject today, it will be sufficient. Yes. To be sufficient. Kutosheka. Sasa tunapoongelea kutosheka, tunaongelea habari ya mengi sana kwenye maisha ya kuweza kutosheka. Lakini uhalisia ninaotaka tuongelee leo katika yote ni utoshelevu katika Mungu. Amina. Ninaomba kumshukuru Mungu kabla sijaendelea. Asante Mungu kwa nafasi nzuri ya zawadi hii ya leo ambayo umetupa, kutupa Kibali cha kuamka na afya zetu, hali ya hewa nzuri na nuru ya ajabu kutuangazia. Mungu umetulinda na kututetea na mengi, hata asubuhi ya leo kutuleta hemani mwako, nasi tumekuona toka tumeingia mahali hapa. Mungu umeweza kuonekana toka tulipoanza ibada ya kwanza, na sasa umenisimamisha mbele yako na mbele ya watoto na watumwa wako. Baba, ninakusihi ukatumie kinywa hichi na ulimi huu ukanene nasi kwa makusudi yako Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwenye neno utoshelevu tunakuja kujifunza kuanzia mwanzo wa uumbaji kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu akiwa amekamilika. Mwanadamu wa kwanza hakuwa kama tulivyo leo, na alipokuwa amekamilika alikuwa, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mtu mmoja anaweza kusoma huo mstari. Sura ya kwanza mstari wa 27.
Soma katika jina la Yesu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Haleluya. Mtu wa kwanza aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Tunajifunza kuwa Mungu ni mkamilifu. Haleluya. Mungu ni mkamilifu, na hapa Mungu mwenyewe anasema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa maana hiyo, kwenye mfano na kwa sura ya Mungu kuna ukamilifu hapa. Haleluya. Na kama kuna ukamilifu, manake original ya mwanadamu wa kwanza hakuwa anaijua dhambi. Hakuwa na kitu kinaitwa hofu ndani yake. Hakuwa na kitu kinachoitwa kuogopa ndani yake. Alikuwa ni mkamilifu kama alivyokuwa Mungu ambaye ndiye baba wa ile familia. Alivyo baba ndivyo alivyo. Ndio. Sasa hapa tunajifunza kama Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Hapa tunauona ukamilifu wa mwanadamu wa kwanza ulivyo. Na kwenye ukamilifu wa mwanadamu wa kwanza ulivyokuwa, Mungu alimtengenezea vitu kabla ya yeye kuwepo. Alimwandalia kila kitu ambacho alijua atakuwa anahitaji. Hapa ndipo kwenye somo letu, vitu vyote na zaidi ya vile ambavyo atakuwa anahitaji ndivyo Mungu alivyomwandalia hata kabla ya kumuumba mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo alipoumbwa mwanadamu wa kwanza alikuwa ni mtoshelevu. Alikuwa na kila kitu na hakuwa na hata na nguo hakuwa nazo, lakini alitosheka. Wakati pia Mungu alipokuja kumtembelea hakuona tatizo, hata nguo hana, lakini hakujua kama hana nguo, kwa sababu alikuwa ametoshelezwa na kila alivyokuwa. Haleluya. Hakuwa na shida kama sasa na Mzee Meshaki, nipatie 3,000. Nipatie basi 3,000. Haleluya. Achana nazo, utanipatia baadaye. Haleluya. Sasa hivi tuna shida nyingi ya kuwa nina uhitaji wa kila mara. Nitachukua 3,000 kwa Meshaki, nitatia mfukoni, si nimeomba 3,000, kumbe mimi nataka 10,000. Nitakuja kwa dadangu hapa. Samahani.
Lois. Okay, nitakuja kwa Lois. Mama, samahani, naomba 10,000. Alafu utanipa 10,000. Kwa sababu hazitoshi, nitarudi kwa Kulwa. Kulwa. Sijui mnanielewa naelekea wapi? Hazitoshi hizi, nitakuja kwa Kulwa. Hebu niazime hilo. Huku nimeomba, lakini sasa huku nataka kukopa. Nikopeshe 100,000. Kulwa atachukua kichwa. Sasa baba, hapa kweli 100,000, lakini hebu nipe masaa fulani. Kumbe namsababisha Kulwa naye aende akakope, kwa sababu mimi tu sitoshelezi, sitosheki na kile ambacho ninacho. Na inawezekana ninakwenda kukopa, lakini kumbe ninacho kitu. Haleluya. Yaani ule tumekuwa na mioyo ya kutokuridhika, kutokutoshelezwa na kile ambacho tunacho kwa wakati. Hapa simuoni mhitaji hata mmoja, lakini unaweza kujishangaa wewe ni mhitaji. Haleluya. Unaweza kujishangaa wewe ni mhitaji. Sasa mhitaji kwa nini? Hivi unafikiri kwa nini watu wengine wanakuwa na madeni madeni, halafu madeni yenyewe hayana sababu? Tunakopa kwa sababu hatutosheki. Yaani kile tulichokuwa nacho hatukipangii hesabu zake, alafu tunakipeleka ovyo, kwa hiyo kinakuwa hakitoshelezi. Ndio maana mara nyingine nakuwa nasema hivi, usimsaidie mtu wakati wewe mwenyewe unahitaji msaada. Hebu tafuta miguu yako, jisimamie mwenyewe kwanza. Ukishaona umesimama, sasa msaidie mwingine. Sasa kila siku utakuwa mhitaji kwa sababu hauko na malengo, lakini lengo la Mungu, wewe huhitaji kuwa mhitaji wa kila siku. Sijui kama kuna mtu ananielewa darasani hapa. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya utoshelevu, tunamuongelea Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, alikuwa amejitosheleza na kila kitu, alikuwa na kila kitu. Lakini moja tu, pointi yake moja tu, hakuweza kutaka kufikiria kitu kingine chochote, ila alifikiria kuwa kila kitu anachokitaka kiko na baba yake. Na ndio maana baba yake alipokuwa amekuja, baba yao alipokuwa amekuja kila wakati wa jua kupunga, aliwauliza, walipiga story vizuri. Wanangu mnaendeleaje? Habari za hapa? Nilikuwa nimewamisi sana wanangu. Kwa toka jana tumeonana mpaka leo nilikuwa nimewamisi sana. Watoto, sasa hivi matunda yako tu mengi mno, wanyama wamefurahi. Nafikiri walikuwa wakipiga story kama hivyo, nafikiri. Amina. Kwa sababu sijui Mungu alikuwa akiongea nini na wao wakati amewatembelea, lakini alipokuwa amewatembelea alikuwa anakwenda kuzungumza nao kama anavyotaka azungumze na wewe. Haleluya. Alikwenda kuzungumza nao, kuwauliza kama mna shida gani wanangu, amataka wasionekane kuwa wana upungufu wowote. Alitaka aone siku zote wametoshelezwa, na ndiyo makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Anataka akuone siku zote wewe sio muhitaji, umetoshelezwa na kila unachokihitaji unacho. Lakini muhimu sana kuwa na yeye ambaye ndiye chanzo cha kila unachokihitaji. Haleluya. Kuwa na yeye ni muhimu sana kwa sababu yeye ndiye chanzo cha kila unachokihitaji. Sasa tunarudi tukija kuangalia walipokuwa wamejitosheleza na kila kitu. Wametoshelezwa na kila kitu. Bustani ya Eden ilikuwa iko, lakini kulikuwa na wanyama, ila kwenye uumbaji Mungu alimuumba nyoka akiwa mwelevu, kwa maandiko yanasema, sio mimi, akiwa mwelevu sana kuliko wanyama wote. Hapa kuna swali. Makusudi gani ya Mungu kumuumba nyoka awe mwelevu kuliko wote? Lakini huyu nyoka Alielewa kabisa kuwa Mungu amewaambia wanadamu kuwa msile ule mti wakati ya bustani, msile matunda yake. Si ndivyo maandiko yanavyosema? Mungu akauweka ule mti, lakini akawepo nyoka ambaye ni mwelevu katika wanyama wote na wadudu wote. Nyoka akawa mwelevu, akaenda tena, hakwenda kwa Adamu, weye hakukufuata weye, akamfuata mama. Hivi mmeambiwa msile matunda ya bustani, matunda yote ya bustani, si mwelevu? Hivi mmelisoma hilo swali lake? Swali lake ni mtego. Akategwa mama kuwa tumeambiwa tunaweza kula matunda yote, lakini ule mti wa katikati tusile. Nisikilize vizuri. Huyu nyoka ambaye leo tukamuita shetani. Kwani nyoka ni shetani?
Ni mnyama.
Nyoka ni hivi, ni mnyama ni mdudu ule?
Reptilia.
Maana anachanganyaga mimi.
Mnyama huyo. Ana
Ni mnyama eh?
mdudu.
Mbona sasa mnyama wadudu?
Ni mdudu, ni ndege si anataga mayai.
Ni mnyama. Okay. Sasa huyu mnyama akawa kwenye uelevu wake akawa amefika kuuliza swali. Mmeambiwa msile matunda ya bustani. Mama akasema hapana, miti yote tunaweza kula, lakini ule wakati hatuwezi kula matunda yake. Sasa akiwa kama mwelevu, ujue kwenye uumbaji wa Mungu kumuumba mwanadamu, alimuumba ana utashi usio na utashi wenye maamuzi. Yani wewe una maamuzi yako. Sijui kuna mtu yuko pamoja na mimi. Wewe una maamuzi, na kwenye hayo maamuzi ndipo unapotokea ushindi wako na failure yako, kwenye maamuzi yako. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. Yaani kwenye maamuzi yako wewe, Mungu amekuumba akakupa maamuzi. Mungu akawaambia mkila huu mti mtakufa, hakika mtakufa. Lakini hapa akaja kuulizwa swali, halafu Hawa akasema hivi ndani hivi, kumbe tutafanana na Mungu tukila. Na ujue huyu nyoka hakusema uongo, kwa sababu alinukuu Mungu amesema, mkila huu mti mtafahamu mema na mabaya. Na huyu nyoka ambaye tunamuita shetani, nyoka alikwenda kumwambia hakika hamtakufa, lakini mtakapokula tu mtafanana na yeye. Ujue hakusema uongo. Huyu alikuwa ni mbea, kitu ambacho hakutakiwa kusema, yeye kakiwahisha kabla ya wakati. Haleluya. Akasema hamtakufa hakika. Lakini Hawa akasahau kuwa Mungu ambaye ndiye kila kitu kwetu, sio wahitaji wakati huo. Akasahau kuwa huyu Mungu ndiye tunayemhitaji kuliko kitu kingine chochote. Akaona hapana, sikiliza, kumbe tafanana na yeye. Akatafuta kufanana na yeye, akalichukua tunda. Mtu mmoja yuko na mimi darasani. Akalichukua tunda, akalitafuna tunda. Lakini kwa sababu Hawa si aliyepewa agizo lile, yeye peke yake hakuonekana kuwa yuko uchi, ila mtego ulikwenda kupelekewa pale ulipoletewa wewe baba. Lakini alipopelekewa Adam, mimi naona kama alishangaa kidogo. Akaona hili tunda si ndio nimeambiwa nisile, alafu wewe umeniletea tunda. Lakini si unajuaga kama huna jeuri kwa mama? Hauna jeuri. Huna jeuri. Sasa nisipokula hili tunda, rafiki yangu, hili tunda nisipokula usingizi nitaupataje? Sasa hapa nisipokula hili tunda, jamaa akatafuna meno akaona, basi hebu nipatie mke wangu, nipatie. Alivyolipiga pa, Akajikuta na yeye sasa hivi washakuwa uchi. Haleluya. Wamemwacha Mungu kwa sababu wametaka kuwa vile ambavyo aliwaambia mtakuwa au hamtakuwa. Sijui mtu mmoja yuko darasani. Aliwaambia mtakufa hakika, kwa sababu hakutaka wao wafana na msije mkasema Mungu alisema uongo. Aliwaambia mtakufa, lakini shetani kasema hamtakufa. Hivi mnaiona hiyo hapo? Mwanamke alitafuta kutoshelezwa kwa namna ambayo ya tofauti na Mungu alivyotaka. Mungu amekwambia usizini, wewe unazini. Usiseme uongo, wewe unasema uongo, kwa sababu tu unaweza kuamua. Unajua hapa tunachoongelea ni maamuzi, si ndio? Hawa akaamua kufanana na Mungu ili ajue afanane na Mungu, yani awe kama Mungu. Huwezi kuwa kama Mungu. Sasa shetani, ujue shetani ni sijui ndiye roho iliyoingia kwa yule nyoka ili aifanye ile kazi ya kumdanganya Hawa. Yule shetani ni mtu ambaye ameyasoma mazingira ya Mungu na anajua nyumbani kwa Mungu kukoje. Sijui mtu mmoja ananielewa. Anajua kabisa mazingira ya nyumbani kwa Mungu iko hivi. Unafikiri kama asingekuwa anajua angesema ngoja nipande juu? Anamjua Mungu na kazi zake, anajua siri za Mungu ziko wapi, na ndio maana mpaka leo anapambana. Yaani anasubiriwa atubu, shetani tubu, alafu yeye bado hataki kutubu. Unajua shetani akitubu, Mungu anamsamehe. Hivi unajuaga hiyo? Hivi unajuaga hiyo? Yaani shetani kama akifanya maamuzi leo akasema, Mungu we, sikiliza hii vita mimi bwana sasa hivi nisha surrender, mimi naona hii vita siiwezi. Mimi naomba kutubu dhambi zangu. Shetani akitubu Mungu atamsamehe. Haleluya. Lakini shetani hawezi kutubu kwa sababu anajua kuna vitu ambavyo inawezekana siku moja akaja kufaulu akampindua Mungu. Sijui kama unalijua hilo. Anafikiri kuna uwezekano wa siku moja kuja kumpindua Mungu. Sasa akasema nitapambana. Uwezo wako uliopewa wa akili ni mkubwa kiasi shetani anapokuangalia na kuogopa. Haleluya. Lakini mawazo yako hayo hayo kwenye akili hiyo hiyo uliopewa inakufanya usitosheke na hiyo akili. Kwa hiyo unaishi, unatafuta sasa kuishi maisha ambayo siyo ya kwako. Kuna maisha mengi sana tunalazimisha kuishi. Unataka kwa mfano mimi nataka niishi kama Meshaki anavyoishi. Nikimwona na kishati cheupe Meshaki, na mimi kesho kutwa utaniona na kishati cheupe. Ana ngonga nyeusi, na mimi naangalia ngonga zake nyeusi na visoksi vyake na kisuruali chake kimefikia hapa, na mimi ngoja nifikishe kisuruali hapo hapo. Alafu nikija kesho kutwa kama Meshaki. Alo mmefanana fanana kama yani siku hizi tunaita mapigo. Mapigo yako yani kama Meshaki yani. Umekuwa kama fulani. Lakini halisi Mungu anakutaka wewe kama alivyokupa. Unajua kwa nini wana mfano, lakini unajua kwa nini wana mama mnajigwarabua? Unajua kwa nini? Kwa sababu hutaki kuonekana vile Mungu alivyokuumba. Yaani rangi yako Mungu kakosea kukupa. Mungu kakosea. Kwa hiyo unaona mimi sasa hivi mimi na rangi. Ngoja nikupeni mfano mmoja. Napendaga sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, mdada yangu mmoja alikuwa anaitwa Adija. Nilifanya naye kazi sehemu moja inaitwa Mapenzi pale Mchangani. Sasa huyu mdada alikuwa na rangi unani, mnaijuaga zambarau, wengi tumetokea kwenye mashamba. Zambarau ile iliyokomaa ikaiva ile nyeusi, ina rangi fulani. Kuna mtu anaijuaga ile rangi ya zambarau iliyokomaa vizuri, imejaa maji alafu ni nyeusi, sijui ni nyeusi, inakuwa kama nyeusi Lakini ina rangi fulani inang'ara vizuri sana. Yule mtoto alikuwa amebahatika ile rangi adimu, sijawahi kumuona hapa, hamnaga hiyo rangi, hamnaga hiyo. Mna rangi nzuri lakini sio, msije mkasema mchungaji leo vipi? Mna rangi nzuri sana. Isipokuwa huyu binti alikuwaga na rangi adimu. Sasa akapata mwanaume wa Kitaliana, alikuwa maintenance fundi. Ile fundi kapata likizo ya kwenda kwao miezi mitatu. Sasa alikuwa waiter na mimi ni waiter. Waitress yeye, mimi ni waiter. Sasa dadangu, mbona vipi siku hizi? Au ndo pesa imekubali hiyo, shemeji anaongeza mahela vipi? Naona rangi yake inaondoka kule. Alafu mimi ndo alikuwa rafiki yangu. Dada vipi siku hizi mbona mwenzangu hivi ndo hela? Anambia nawe kakaangu na yeye, hebu acha. Kumbe sijui kuna vidonge mnamezaga vile vinakwenda kumeng'enyua ile rangi yenu. Kumbe kashaanza kuimeng'enyua ile rangi. Sasa kaimeng'enyua kaimeng'enyua, mwisho naona anaanza kuingia kwenye rangi ya Uarabu. Ehe, nikaona sasa we mwenzangu umekwisha, yani rangi yako yote ushaharibu. Stefano siku hiyo kashuka, Daniel siku hiyo kashuka. Mimi kwenda airport kumpokea, niko na yeye. Nafika, anauliza Peter, where is Adija? Wakati niko na Adija. Where is my Adija? Kumbe kashamuona, lakini ile rangi sio ya kwake. Sasa yeye kajikarabati vile, anaona ndo anataka kumvutia boyfriend. Da, nilijifunza kitu kikubwa sana. Daniel aliniambia hivi, Peter, I only want to see my Hadija. This is not the one. Basi anajipapa tu akamkumbatie. No, go go. Kamfukuza mtoto wa kike. Basi ni aibu mpaka natamani yani ardhi ipasuke afu niingie pale. Alafu yeye ndo kakazana anataka yeye. Sasa yule mtoto kashajimeng'enyua vile. Jamaa kashakuja, kumbe alikuwa anataka kuoa kabisa. Sasa ikawa harusi imeishia pale airport. Niwe mkweli, tuliondoka tukamwacha Hadija pale. Mimi nimeondoka sasa, imekuwa Daniel ndo kama mume wangu mimi. Yani Dani kalia. Peter, what is the problem with your sister? Alikuwa kama ni dada yangu. What is the problem? Sasa mimi problem, mimi mwenyewe nilikuwa namuuliza vipi mwenzangu, mbona kuku anakubali kubali, hataki kuniambia, kumbe mwenyewe kashajitumbukizia mambo. Sasa mimi nitasema nini? Nasema Dani, pole sana, lakini si unajua ile rangi itavutika. Hamna. Huyu mwanamke kama hivi atakuwa hatosheki. Ile rangi alikuwa nzuri na mimi nilikuwa nampendea ile rangi tu. Unaelewa? Yaani hakuwa na kitu kinachoitwa kutosheka. Tunashindwa kutosheka na nini Mungu ametupa. Na ndio maana huyu mtu kama mwanadamu amemkataa. Wewe unafikiri Mungu anakataa vipi? Wewe nimekuumba Africa. You are so beautiful. Halafu you are going to start creating yourself to be a white. Ha ha ha. Ha ha. Don't change yourself. Mungu amekupenda sana kukuumba hivyo ulivyo. Mungu amekupenda kukuumba Afrika. Si unaona tulivyo tofauti? Mama yetu pale hajajigwarabua hivyo, ile natural yake. Unaelewa eh? Kwa hiyo Mungu ana makusudi na kila kabila. Kuna ile kama chocolate fulani hivi, kuna Wahindi fulani hivi. Alafu kuna Wahindi wengine weusi. Yaani mimi mwenyewe white. Alafu ni Muhindi huyo. Unaelewa? Mungu ana makusudi ya kila mtu. Lakini tunahitaji sana ku appreciate kuwa hivi nilivyo ndivyo Mungu anavyotaka niwe. Hichi nilichokuwa nacho ndio cha kwangu amenipa Mungu. Pale ninapokuwa hapo ndipo Mungu aliponiweka. Sasa wewe sikilizeni, kuna kitu fulani ambavyo vinatokea. Hivi mnajuaga mabinti mpaka tunagombaniaga wanaume? Yaani naongea na mabinti mama. Nyinyi mabinti.
Yaani unajua kabisa kama Kulwa ni wa rafiki yako. Umeelewa hilo? Kulwa ni wa rafiki yako. Lakini nawe unakwenda kujichomeka pale pale kakulwa. Jamani Kulwa my baby, alafu kumbe Kulwa ana baby wake. Na wewe sio kama hujui, wewe unajua. Unaenda kujibebisha kwa Kulwa, pumbavu. Mungu atakupa wa kwako, kuwa mvumilivu. Umeona mimi na 10,000 mfukoni, sasa wewe ile 10,000 yangu umeiona, alafu unataka 10,000. Iko mfukoni mwangu ya kwangu. Ridhika. Haleluya. Ridhika na kile alichokupa Mungu, hivyo alivyokuweka Mungu ndivyo anavyotaka uwe. Mungu ametuumba weusi wa hivi. Kuna yellow people, eh? Is there yellow people in the world? Chinese, huh? Okay. Basi kumbe kuna black, kuna yellow, kuna hivyo hivyo, maji ya kunde. Kwa hiyo hapo unataka niite beans water. Hallelujah. Sasa Mungu katuumba kila rangi, katuweka yeye anavyotaka kwa makusudi yake. Halafu akatupa height, urefu. Mwingine mfupi. Mimi nyumbani nilikuwa, mimi siku hizi toli. Lakini nyumbani wakati mdogo nilikuwa naitwa Andunje. Nilikuwa mfupi alafu matatizo. Nilikuwa mwenda mbio. Sasa nikawa naitwa Andunje. Lakini kumbe ukimwita mtu Andunje ni kosa kubwa hivyo. Hivyo Andunje ni mfupi sana, sio? Sio ulemavu. Si ndio nataka kusema hivyo. Yaani Mungu amekuumba hivyo ulivyo ndivyo ulivyo. Alafu nikwambie kitu kwa watu wadogo wadogo, wale wadogo wadogo, Mungu kaweka vitu vikubwa vya ajabu. Huwezi elewa, huwezi amini. Lakini sasa utakuta mtu kwa sababu ana umbo dogo, halafu anajichukua vile wanavyomwambia, we mdogo mdogo kama hivyo, we namna gani? Sikiliza nikwambie kitu. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu ameweka vitu vikubwa kuliko wale waliopanda kawibanda. Mungu kakupendelea vitu ambavyo mtu mwingine hana, aliye mrefu wala kibonge. Siku moja nikasema hivi, mimi nilikuwa mwembamba, lakini siku hizi bonge. Haleluya. Sasa nilipokuwa mwembamba nikawa naona, yani siku moja nataka niwe bonge. Kumbe kuna sehemu mabonge hawapiti. Unaelewa? Lakini kama ukiwa kadogo kadogo alafu kichembamba chembamba hivi, Mungu ana makusudi wewe sehemu fulani unakwenda kutoropoka tu. Haleluya. Lakini vibonge hawapiti. Mama atakuacha sehemu fulani lakini wewe sio bonge pia. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu, usije ukaenda zako kuacha kula ice cream kwa sababu uwe mwembamba. Useme mchungaji kasema niwe mwembamba. Hivyo ulivyo ndivyo Mungu anavyotaka uwe hivyo hivyo. Haleluya. Mungu kaweka vitu vyake hivyo hivyo ulivyo. Usitake kusema eti ngoja sasa niende nika, siku hizi watu wanaongeza, wanaendaga kwa Mloganzila. Siku hizi kuna Mloganzila. Hapa hapa. Mtu anaenda kwenda kuloga Mloganzila, alafu anaenda kuchoma anakwenda kuchoma mambo, alafu unamkuta mtu kashakuwa wewe nisikilize. Mungu ana upendo wa pekee yake na wa namna ya ajabu juu ya maisha yako. Haleluya. Mungu anapenda hivyo ulivyo. Amekuumba una vinywele vyako hivyo hivyo. Amekuumba una vinyusi vyako vizuri. Look at you mama. Una vinyusi vyako hivyo hivyo. Sasa unakuta mwingine anavichonga vyote, alafu anachora na ile wino inaitwaje ile? Penseli. Wanja. Yani unaviondoa zote, alafu unachora ile, alafu unachora ile, alafu vinakuja mpaka huko. Alafu kinachorwa kingine, alafu kinakuja mpaka huko. Yaani kama wewe Mungu sikiliza, wewe huna akili, ngoja kwanza mimi nitengeneze hizi. Hivi ndivyo ninavyotaka. Sikilize. Mungu amekufanya hivyo ilivyo ili apate wewe umeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa darasani. Umeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Sasa Usiondoe ule utukufu wa Mungu kwa sababu ya kutaka kuwa kama fulani. Usikuwe mjinga. Mungu amekuumba kwa makusudi yake hivyo ulivyo, na ndio maana yeye ni mtakatifu, anataka uwe mtakatifu. Yeye ana afya yake, anataka uwe na afya. Yeye haogopi, anataka na wewe uwe shujaa. Yeye ni mshindi, anataka na wewe uwe mshindi. Hamtaki mtu aliye weak, japokuwa huyu aliye dhaifu ndiye anayepewa nguvu. Sasa wewe kama hutaki kuwa dhaifu, unataka kuwa na nguvu kama wewe unavyotaka kuwa na nguvu, Mungu atapita pembeni. Haleluya! Umeumbwa kwa utukufu wa Mungu halisi. Unatakiwa kuishi kama Mungu anavyotaka, kwa sababu wewe ni wa Mungu. Wewe sio wa wao. Wewe sio wa wewe. Hivi unajuaga kama wewe sio wa wewe? You are not you for you. You are for God. God created you to be here because he wanted you to be like what he wants you to be. It's not like what you want to be. No, like what he wants you to be. What he wants you to do, that's what he wants you to be. Hakutaki uwe kama unavyotaka wewe. Wewe maana wewe unachotaka mwili, unajua huu mwili ndio adui yako.
Amina.
Unajua hiyo? Huu mwili ndio adui yako. Sasa huu mwili unataka utembee na kiatu? Kwa sababu umemwona Sabrina ana viatu vya mia na mia, na unataka niende, ngoja niende kama na vijana siku hizi na vijana kuweni makini afu kuweni na akili. Msivae zile suruali za kukata kei mnaita. Yaani kijana ana suruali alafu ina mkanda, alafu suruali na ile inatembelea huko. Alafu sio kilema. Sio kilema hivyo, mamake kamzaa yuko vizuri, lakini sasa unaelekea wapi?
Amina.
Si kama niko peke yangu darasani, si kama mtu. Sikilizeni, yani tumueleweni Mungu alivyotuumba, katuumba kwa makusudi maalum. Sisi tupo kwa makusudi. Wewe hebu sema mimi ndio makusudi ya Mungu. Hebu sema mimi ndio makusudi ya Mungu. Wewe sio wa makusudi ya wale. Wewe sio makusudi yako mwenyewe. Wewe ni wa makusudi ya Mungu.
Amina Baba.
Mungu anataka akutumie hivyo ulivyo. Usije ukasema mimi nataka kuhubiri kama mchungaji Shadrack. Huwezi kuwa kama mchungaji Shadrack kwa sababu Shadrack ni Shadrack. Jamani, yuko Shadrack Peter Chinolo mmoja tu dunia yote. Haleluya. Hakuna Meshaki mwingine duniani. Wako mameshaki wenye majina yao kibao mpaka wengine walikuwepo kabla ya wewe. Lakini kitu alichoweka Mungu ndani ya Meshaki Kazimiri huyu hapa ni hakuna mwingine tena.
Amina Baba.
Haleluya. Usitaki kuwa kama fulani. Unajua mimi kwenye maisha ya kuigiza mimi nimeigiza mpaka nimetaka kuwa Bob Marley. Ah, hamjuagi. Nikaa kama Bob Marley. Nikafuga nywele ndefu. Nikala bangi nyingi sana mpaka ikawa ukiniangalia, yani ukiniangalia unatoka baruti. Halafu ndo mimi hapa. Halafu nikazeeka sana, shetani alivyopumbavu mpaka uzee yani kwenye ujana umri gani hapa mimi sikuupitia. Kwenye ujana wa kina Simon hawa mimi nilikuwa tayari nishakuwa mzee. Yani mimi kwenye ujana wa miaka 30, 28, 28, 30, mimi nilikuwa babu. Na alikuwa ananiita babu. Lakini sasa hivi na 50 kuelekea 60 huko, alafu ukiniangalia bonge la HB. Haleluya. Anatengeneza huyu Yesu. Kaingiza masuala yake, kachomoa uzee, kachomoa matatizo, kachomoa hofu. Mimi naishi bila stress. Mimi ukiniletea stress nakwambia hizo zinakuhusu wewe. Haleluya. Kwa hiyo tunachohitaji sana kwenye maisha kujua ni makusudi ya Mungu kwako wewe. Ishi kwa makusudi ya Mungu, sio kwa sababu amekwambia wewe kwa sababu hujasoma basi maisha yako. Sikiliza nikwambie kitu. Huyu mchungaji wako wa darasa la 3. Sawa. Sasa sielewi Mungu alinipaje hicho Kiingereza, mimi hata sielewi.
Lakini darasa la tatu nilikwenda Baruti, darasa la tatu. Kwa hiyo usifikirie kwa sababu hujakwenda shule basi umeishia hapo. Hapana, Mungu bado yuko na mpango na wewe hata kama hujaenda shule. Yaani kutokwenda shule wengine wanafikiria ndio umefeli maisha. Hivi mama, kwa sababu hatujaenda shule tumefeli maisha kweli? Jana nimesoma mtu mmoja ameandika, ameongea kuhusu wasomi. Anakuambia wasomi wengi ni masikini. Lakini hapa hamna msomi masikini. Msomi mwenye Yesu lazima awe tajiri tu. Haleluya. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kuna kitu kwenye maisha yako hukikubali. Kuna kitu kwenye maisha yako hukikubali. Na hukikubali kwa sababu unataka kushindana. Mtu mmoja ananielewa? Unataka kushindana kila kitu. Wewe unataka kushindana. Kwa mfano mabinti. Mabinti ni washindani sana. Mfano niliopiga hapa sasa hivi kwa kuona nyinyi si marafiki. Si marafiki? Okay. Sasa marafiki mnataka kumshare Kulwa. Huyu anakuja anakuambia, shemeji. Shemeji. Alafu shemeji huko anamshika goti. Mnaelewa eh? Mabinti mnanielewa? Mbona mnashika vichwa? Mnaelewa? Nisikilizeni nikwambie. Usikubali kuwa rahisi. Huo mwili wako ni hekalo la Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu anatamani akae sehemu iliyo safi, na akikaa sehemu iliyo safi lazima akutafutie kilicho safi chako na sahihi. Haleluya. Lakini msione mabinti zangu wazuri, mabinti wa Yesu, msione mnachelewa mkawa mnaking'ang'ania kijamaa kimoja tu. Yaani kijamaa kimoja tu. Yaani hichi kijamaa na mimi naomba lift leo. Okay, na mimi naomba 3000. Alafu mabinti kazi yenu kupiga mizinga kwa vijana, mshike adabu zenu na muache kabisa. Sijui kama mnanielewa hiyo. Unapompiga mzinga kijana unamkaribisha kwako. Unamfungulia mlango hata kama alikuwa hataki kuja, ushamfungulia mlango, anaacha kuja. Nishafika zamani. Uliniambia nikupe buku. Au sivyo? Mimi nimetokea kwenye ujana wa kijana eti. Ukiniomba buku, ushanifikisha hapo. Tena nakuletea 10,000 kwenye simu. Kaka, alafu ukisoma Shadrack. Oh wow. Yaani huyu, alafu unarejesha eti Mungu akubariki. Mungu akubariki wakati unaanza kuchezea fire. Dakika mbili tu. Wewe unaona vijana na mabinti wengi anakuja wiki moja, wiki ya pili kanisani, wiki ya tatu hadi kanisani. Nini tatizo? Kashagongwa na kijana wa kwanza, kijana wa pili, kijana wa tatu. Vijana watatu wote washamgonga gonga, alafu anashindwa kusema sasa niende kanisani hivi kweli mimi naenda kanisani, naendaje kanisani? Anakosa confidence, anaacha na kanisa. Sijui nani anaongea nini? Na kijana naye vile vile. Jamani, mwili wako ni hekalo la Mungu. Don't be stupid, kijana na binti, mtu wa Mungu, usikuwe pumbavu. Mungu anataka asimame na wewe, atembee na wewe, afanye kazi na wewe. Anakutaka uwe safi, mtakatifu, ili akutumie kama anavyotaka. Haleluya. Usilitumie hekalu la Mungu kama unavyotaka wewe. Unaipunguza na kuimaliza thamani yako. Wewe ni wa thamani mno. Sijui kama mtu anaelewa. Yaani thamani yako haiwezi kulinganishwa, sijui kuna tanzanite, sijui diamond, sijui kuna mapesa. Wewe thamani yako ni ya peke yako, na thamani yako Mungu anakuambia, Yesu anakuambia baba yangu atakuheshimu. Haleluya. Kuheshimiwa na Mungu. Hivi unajua wengine wanataka waheshimiwe na Samia, lakini mimi sitaki hiyo.
Natamani Mungu aniheshimu. Haleluya. Natamani Mungu aniheshimu. Heshima halisi iko na Mungu. Sasa hebu tuangalie andiko moja katika kitabu cha Rumi 3 mstari wa 23.
Warumi 3 mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tunaongelea habari ya utoshelevu. Mwanadamu alipokuwa amejitenga na uso wa Mungu, Mungu hakuchoka kwa sababu ya thamani yako, vile ulivyo wa thamani. Mungu aliuacha utukufu wake akaja katika mwili kukurejesha mwanadamu kwenye thamani yako. Mtu mmoja yuko darasani na mimi. Mungu aliuacha utukufu wake akaja kwenye mwili akazaliwa kama Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Hii yote ni sababu ya kutaka kukurejeshea ile heshima. Kuna kitu ambacho ni zaidi ya heshima. Hebu rudia mstari wa 23.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Inatosha. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wewe unastahili kutembea na utukufu wa Mungu, kuishi kwenye utukufu. Yaani heshima yako anayokuheshimisha Mungu anakuweka kwenye namna ya kukaa kwenye utukufu wake. Unatembea na utukufu wa Mungu, na ndio maana ukitembea na utukufu wa Mungu, ukikaa kwenye wachawi lazima waseme huyu mtoto sio wa kawaida, huyu kijana sio wa kawaida, huyu binti sio wa kuloga, halogeki, huyu sio wa kupelekea magonjwa, biashara zake hazizuiliki. Huyu ni mtu mmoja mwenye utukufu wa ajabu. Akitembea, ukipita tu kwenye mitaa ile kulikuwa na wagonjwa, utasikia huyu mtoto alikuwa na magonjwa, lakini magonjwa alikuwa haponi. Kwa sababu ya kivuli chako, ule utukufu umeenea pale mtaani, magonjwa yanaanza kuyeyuka. Haleluya. Tunaambiwa sisi ni nuru, sisi ni taa, sisi ni chumvi. Sasa chumvi, wewe ni chumvi. Hivi hivi unaweza kuelewa? Rudi kwenye utukufu wa Mungu, kaa kwenye utukufu wa Mungu. Usisikilize wanasema nini, wanasema wewe ukoje. Usisikilize wanavyotaka wao, sikiliza anavyotaka yeye aliyekuumba, mwenye utukufu, ambaye amesema mimi nipo. Alafu hataki uwe na wasiwasi, amesema mimi nipo pamoja na wewe popote, vyovyote. Sijui unanielewa? Yaani usiingize hofu kuwa sijui. Unajua kuna wakati unafika mwanadamu anataka apokee lililo jema tu, lililo jema tu, lakini lililo baya kwake mwanadamu hataki. Sasa mwili huu ndio usioridhika, hautaki kutosheka, lakini yule Shadrack wa ndani ana kiasi na kila kitu, na ndiye anayejua utoshelevu manake nini. Kwa hiyo usiuendekeze mwili sana, msikilize yule wa ndani. Yule ni mpole, halafu hata anapoongea anaongeaga kama hataki. Hivi mshawahi kumsikiliza? Roho Mtakatifu anakwambia usiende huko, alafu akili ya kawaida anakwambia wewe sikiliza, wewe nenda kule, ukienda kuna issue, kuna dili pale. Roho Mtakatifu anakwambia hapana, usiende kule, Kule kuna shida. Sasa hapa kunataka jicho la ndani la kuweza kumfahamu Roho Mtakatifu anapoongea. Ni wakati gani yeye anaongea. Wakati mwingine anaongea mpaka anakufanya ujisikie mvivu. Ujisikie mvivu. Na wakati mwingine anaweza akakufanya uugue kabisa. Wakati mwingine utaibiwa. Wakati mwingine utasahau simu umeweka wapi, utajizungusha. Simu umeweka mwenyewe, utajizungusha we. Utajizungusha, yani jamani simu nilikuwa nayo hapa. Yani alafu kuna gari inakusubiri hapo. Mimi siwezi kwenda bila simu, gari inaondoka. Gari ikiondoka, Mungu amekuzuilia. Mungu ana sababu nyingi za kuongea na sisi, isipokuwa tunakuaga hatuwezi kumfahamu anachoongea. Siku moja nilikuwa natuma pesa. Nikatuma mara ya kwanza, network ikakataa. Mara ya pili network ikakataa. Alafu ndani yangu unaambiwa kabisa usitume pesa. Alafu nika ujinga huu. Yaani mimi niko na haraka namna hii nataka kutuma pesa. Alafu nailazimisha network. Lakini ndani kuna niambia usitume. Kwa upole mpaka yani kama kuchoka fulani hivi, usitume. Jamani, Roho Mtakatifu ni mzuri ukimjua.
Amina, amina.
Ukimjua, yani ukimjua unaishi kama unaota. Usitume. Nikalazimisha, nikatoka na baja yangu mpaka kwa wakala. Nimefika kwa wakala, katuma mara ya kwanza, network imekataa. Alafu yule kijana akaniambia kabisa, yani Roho Mtakatifu sijui alirukia kule akamwambia kama usitume. Akaniambia, Mzee Shadrack, hii pesa haitaki kutoka. Hebu usitume pesa hii sasa hivi. Sasa usitume vipi na hii pesa inatakiwa? Kumbe ile namba ninayotuma si sahihi. Roho Mtakatifu kaikataa ile namba. Sasa nikachukua zile pesa zangu kwa ile bwana mdogo, nikaja nikakaa nyumbani. Yule mtu nilikuwa nataka kumtumia ile pesa amenipigia, ananiambia vipi, mbona unachelewa? Sasa naangalia namba, naona mbona hii namba sio. Mnanielewa watu wa Mungu? Hii namba mbona sio? Sasa nikauliza nitume kwenye namba gani? Mbona hapa naona namba hiyo namba ndo niliyokupa, kumbe nilikuwa nimeikosea ile namba. Yaani Roho Mtakatifu amekataa nipeleke pesa sehemu isiyo sahihi, lakini mimi nikawa nalazimisha. Mwisho yule bwana mdogo ndiye aliyekuja kuniambia kama hebu kakae kwanza utulie. Na kweli nilitakiwa sasa nikamsikiliza yule bwana mdogo wakala, hey, hebu kakae kwanza ukasikilize. Nilipofika nyumbani simu inaita, naangalia, huyu si ndo anataka hii pesa. Naangalia namba, lakini naona namba mbona ziko tofauti. Ananiambia hapana, hiyo nyingine sio ya kwangu, namba ndio hiyo sasa nilokupigia. Kaona nilivyojaribu ikaruka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo na namna za kuongea. Yaani Mungu yupo na namna za kuongea na sisi ambayo ni kama haupo makini ni vigumu sana kumuelewa kama sasa ninaambiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo mara nyingi tunahitaji sana ili tuwe na utosherevu wa kimungu, ni lazima tumsikilize yeye kama kiongozi. Maandiko yanasema hivi, nitakuleteni msaidizi, na huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, huyo atakuwa kiongozi wenu na mwalimu wenu.
Na atatufundisha yote.
Umeelewa kitu hicho? Na ata sio kutufundisha tu, atatufundisha yote, habakishagi kitu asitufahamishe. Ndio maana wakati mwingine nakuaga nasema hata ile siku wakati Yesu karibu anarudi, watu wa Mungu tutajulishwa.
Amina.
Watu wa Mungu tutajulishwa. Hata tuficha. Si anakuja kwetu? Anatuambia kama wanangu NICC nyie pale sikilizeni. Sasa tengenezeni njia zenu vizuri. Maana wiki ijayo. Anaweza sema wiki ijayo lakini anasema karibu nakuja mimi. Alafu ulijua kukaa na baba wetu huyu Mungu. Nyie hamjuagi raha yake hivyo.
Natamani nikuambukize tu alafu uondoke ukijua kama yani utamu wa Mungu uko namna gani. Mungu ni mtamu. We. Huwezi kunielewa lakini hata nikikwambia. Hivi unanielewa nikikwambia Mungu mtamu? Unanielewa vizuri? Mungu, kwa Mungu raha, yani raha ya kwa Mungu kwanza hakufichi chochote. Halafu hakunyimi chochote. Hakufichi chochote na hakunyimi chochote. Yani unacho kila alichokuwa nacho. Yesu anakuambia nilipo ndipo. Sasa kama yeye atakuwepo pale alafu na sisi tukawepo pale, tuna upungufu gani? Hujapungukiwa mamangu. Siku zote utakuwa ni mtu wa kuongezeka. Na nataka nikwambie kitu. Kama unasema umekutana na Yesu halafu hujabadilika, bado una vijitabia vya kutukana, wewe bado hujakutana na Yesu. Una vijitabia vya kusengenya, wewe bado hujakutana na Yesu. Una vitabia vya mimi huyo hapa boyfriend sijui huyu naye na yule maboyfriend hawaishi, wewe bado hujakutana na Yesu. Ukikutana na Yesu lazima ile hali ya uboyfriend na ugirlfriend lazima ikatike kwanza, kwa sababu unakuwa na hofu ya Mungu, unakuwa unaogopa kumtenda Mungu dhambi. Haleluya! Huyu ni Mungu anayetaka kutuandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Jamani, safari tunayoandaliwa sio safari ya kwenda Dodoma, makao makuu ya nchi. Safari tunayoandaliwa sio ya kwenda Marekani, Uingereza. Hapana. Safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Na tunakuja kujifunza mahali hapa ili kujiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Usije kanisani kuja kujionyesha kama mimi leo nimetoka kanisani. Nimetoka kanisani. Unajua kwenye kujionyesha onyesha tuko hivi. Nimetoka kanisani. Mtu akitoka huko anakuja huko, alafu akiingia unaona kabisa kama mtakatifu kaingia kanisani, mpaka muondoko wa kitakatifu. Haleluya. Yaani anaogopa hata kuikanyaga ardhi. Kumbe mtu kama huyu, mabinti watano, sita, saba kanisani, au yupo hapa kwa sababu ya mabinti, yupo hapa kwa sababu. Sikiliza, usimpende Mungu kwa sababu ya kitu, mpende Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Haleluya. Mwabudu Mungu kwa sababu yeye peke yake anastahili, sio mwabudu kwa sababu tu eti kwa sababu umekosa pesa. Ngoja niende kanisani ili niondoe laana hizi, sijui kuna mikosi, sijui kuna. Nikwambie kitu, sikiliza. Usimwabudu Mungu, usimtafute Mungu kwa sababu ya kitu. Mtafute Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Suleiman mfalme, swali lilikuwa dogo lakini likawa kubwa. Unataka nini? Suleiman aligundua hakuna kitu chochote anachokitaka, lakini aliomba hekima tu. Halafu kwa sababu alichokiomba kilikuwa ni kikubwa kuliko vingine. Unajua Mungu anaweza akakupa mali, mapesa, mali nyingi. Halafu kama huna hekima ya matumizi ya mali utatusumbua sana sisi. Endelea eh? Na ndio maana juzi nikapiga mfano mzee Meshaki, ukiambiwa wiki inayokuja Jumatano, unakumbuka? Jumatano ya wiki ijayo wewe utakuwa bilionea. Alafu ukija hapa mimi si bilionea, unaanza kuangalia hapa. Nani ana milioni 3 hapa? Watu na milioni 3, alafu unajifanya una viela na wewe milioni 3. Unajifanya una hela, alafu unaangalia kwa nani hapa ana kisuti gani? Mimi nitaanza kukubandikieni suti nyie. Ngojeni kwanza, alafu na miondoko inabadilika na lugha ina utasikia Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Yaani naongea kibilionea bilionea. Si nimeshaambiwa. Na ndio maana Mungu hatupi tu ile akakurundikia boom, kwa sababu akikurundikia tu ile boom. Hivi hamjuagi kama Mungu akikupaga mtaji wa 15,000 ukianza ukifungua kigenge tu basi na kanisani ushakosa. Ushakuwa wewe. Hamjuagi hiyo?
Yaani ukifungua kigenge, hasa watu wa Mungu sikilizeni, tumpendeni Mungu anayetupa hizo akili za kufungua vigenge. Haleluya. Yaani tusimwache yeye. Haleluya. Yaani tunaposimama na yeye, yeye anasimama na sisi. Au anapotulaani, wale si wakazi yao ni kutulaani. Hivi mnajuaga hiyo? Sasa amesema hivi, wanaokulani wamelaaniwa. Wanaokulani wamelaaniwa. Andiko linasema yeye Mungu akiwa juu yetu. Hivi mwingine nani sasa? Sasa wewe mbona unaendekeza ziki, unaziendekeza kuliko Mungu? Ewe hii hapa, hii hapa, magonjwa haya, sijui magonjwa haya, sasa sijui nitafanya nini? Haya hapa sijui sasa umaskini huu nao, sijui nitafanyaje? Watoto wangu wanakwenda shule, sasa sijui nitafanyaje? Yaani unakuwa na maswali mengi mengi wakati unaye baba wa kumwambia sikiliza nikwambie, mwambie Mungu kama baba yeye, haya matatizo unayaona, haya magonjwa unayaona, wanangu wanataka kwenda shule, umenipa mwenyewe na nataka waende shule kwa jina lako Yesu, watoto waende shule, kazi za mikono yangu hizi zibarikiwe. Baada ya kumwambia Mungu, wewe unaanza kwenda, dada, unajua mimi sina pesa. Dada yako mwenyewe anachapa kazi, anatafuta hela, alafu unaenda kumpelekea matatizo. Ana watoto wake hivyo huyu, ana maisha yake na mambo yake, alafu wewe unaenda kumrundikia tatizo lingine. Alafu dada akikwambia kama wewe nawe huna akili ni mimi na mambo yangu kibao, alafu unatoka pale unasema dada ana roho mbaya, anazo pesa lakini ana roho mbaya. Hana roho mbaya, mipango yake na pesa yake vinafiti pamoja. Piga kazi, Mungu abariki kazi ya mikono yako, alafu abariki kazi zako, abariki biashara zako, akubariki na wewe ili uishi maisha anayotaka yeye. Usiishi maisha ya kwenda kumwombaomba mtu. Usiwe omba omba. Mtu mmoja ananielewa? Usiwe hivi. Mnajua Afrika tumeathirika sasa hivi? Mnajua hiyo? Kwa sababu tumekuwa tegemezi la kuombaomba, kuombaomba kule juu. Sasa jamaa limekuja linasema, sikilizeni, mimi nataka mfanye kazi, ninataka mjipange. Ai jamaa nalipendaga hiyo wewe. Jitegemee, usiende niazime kiatu, sijui eti kiatu chako na kiangaliaga na kiona. Nikitaka nikupe nikupe. Usiniombe. Haleluya. Usiniombe. Nikitaka kukupa nikupe. Lakini sio sasa kwa sababu ukiniomba nikikwambia sikupi unanipeleka. Mzee Mbise, mchungaji wenu kumbe ndo alivyo. Mchungaji najua ana hela, lakini nimemwambia nipe 10,000 tu. Kwa hiyo unaanza kumuingiza na Mzee Mbise naye awe mbea mmoja. Mzee Mbise asikupeleke huko. Haleluya. Kwa hiyo kitu muhimu sana kwenye maisha yako ni lazima ujue kujimaintain mwenyewe. Kujisimamia mwenyewe. Ni lazima ujue kujisimamia. Unayo maamuzi yako. Mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Unayo maamuzi yako. Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Kama maamuzi yako siku zote utataka yategemee nani amekwambia nini, hautakuja kutosheka na chochote ulichokuwa nacho, hata kama uwe trillionaire. Na ndio maana kwa mabinti na vijana tuna tatizo. Vijana, kila binti unayemuona anakuvutia. Kila binti unayemuona anakuvutia. Na Mungu hajawahi kukosea hata siku moja. Nikwambieni kitu vijana, vijana nisikilizeni vizuri. Mungu hajawahi kukosea siku moja. Babangu, si umesema single? Single eh? Masingo wapo kibao. Wapo kibao masingo. Lakini hao masingo walioko humu ndani, kila mmoja Mungu kamuumba kwa namna ya shepu lake. Utakuta shepu lingine linakwenda kali narudi, lingine linakwenda kali linakwenda hivi. Lakini ukiangalia yote ni ya namna ya peke yake. Mungu hajawahi kukosea. Sasa kwenye maamuzi ya kutaka kuwa uwe na nani, unaweza kukuta ukimwangalia huyu unaona, hapa nimekosea. Huyu mbona naona kama anakwenda hivi.
Ukimwangalia huyu unaona huyu mbona naona anatembea lakini kama anarudi nyuma. Ukimwangalia huyu unaangalia mbona anakwenda hivi. Yaani unaweza huwezi kuwa na uchaguzi halisi. Kwa hiyo ni lazima uwe na maamuzi yanayotokana na wewe na kumshirikisha Mungu ili akupe kile kilicho cha kwako. Haleluya. Lakini bila kumshirikisha Mungu kukupa kilicho cha kwako, na kwambia kila utakachokiona utaona hakifai, au kila utakachokiona utakiona wow, it's halo Mungu anaumba. Na kwani Mungu anaumba? Ukiangalia unaona sasa hii kule hii kuliko ile. We, sasa unabaki sasa hapa yani hapa sasa yule pale yule pale yule pale I say, yani da, I say mwaka ushakwisha huo. Unaanza mwaka wa pili. Unakwenda kupeleka uchumba, halafu uchumba tena una dismiss, halafu Kiswahili hicho Kiingereza. Unaukatiza tena, halafu unaenda kwa sehemu nyingine. Halafu unaukatiza tena, unaenda kwa mtu mwingine. Sikilizeni nikwambie, ni lazima tujue kutosheka. Ni lazima ujifunze. Yaani ili ufanikiwe ni lazima uwe na utoshelevu kwenye maisha yako. Na huu utoshelevu hauji kama ndani yako hakuna kitu kinaitwa kiasi. Haleluya. Sasa mtu wa Mungu, ninakusihi sana kuweko na kiasi na utoshelevu utafute, lakini jizuie sana kujijua wewe ni wa thamani ya peke yake sana mbele za Mungu, sio mbele za watu. Mtu mmoja ananielewa Kiswahili? Yaani umuhimu wako, uthamani wako usiweke kwa watu. Thamani wako Mungu amekwambia kukuheshimu, amekupa nafasi ya kukuheshimu. Kwa hiyo unatakiwa tu kujinyenyekesha, kumheshimu na kumpenda Mungu ili uende naye kama anavyotaka, utapata kila unachotaka. Haleluya. Amesema nitakubariki hata kunyima baraka. Amesema nitakuponya hata kunyima uponyaji. Amesema nitakwenda na wewe, atakushika mkono kokote vyovyote ilivyo. Ameahidi ulinzi juu ya maisha yako na watoto wako, biashara na kazi zako, familia yako yote. Yeye amesema mimi nipo. Halafu nalipendaga sana hili jina. Yeye anajiita Niko ambaye niko. Musa aliagizwa, akamwambia wewe, sasa mimi nikwenda pale nimwambie nani? Anambia mwambie niko. Mimi ndiye niliyokutuma. Kwa hiyo Mungu yupo kwenye kazi zako. Mungu yupo kwenye biashara zako. Mungu yupo kwenye safari zako zote. Mungu yupo na wewe vyovyote popote. Hebu tusimameni watu wa Mungu. Ni lazima ujifunze kutosheka. Haleluya.